Eneo moja ambalo bado hatujafanya vizuri ni eneo la ushuru wa mabango ambalo mpaka sasa tuko chini ya asilimia 20. Kwa hiyo uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam umeniomba niongee pia na kundi hili la ndugu zetu wafanyabiashara ya mabango kwamba wanawajibika ifikapo tarehe 5 mwezi Juni, na wao pia wanatakiwa wamekamilisha ulipaji wa tozo, ushuru mbalimbali zinazohusu mabango. Ilani hii ni ilani ya mwisho kwa sababu wiki kadhaa nilikutana na ninyi kwa ajili ya kuwasihi na kuwataka ndugu zetu waweze na wao kuitikia kulipa ushuru, tozo na kodi mbalimbali za halmashauri ili ziweze kutumika kwenye jitihada za kuwaletea wananchi wetu wa jiji la Dar es Salaam maendeleo. Itapofika tarehe 5 mwezi Juni tutalazimika kuwaweka hadharani, lakini pia sasa kuwachukulia hatua stahili, jambo ambalo uongozi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam haupendezwi kabisa. Tunaelewa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kutengeneza mazingira bora ya wananchi wa Tanzania na wafanyabiashara kufanya biashara zao bila kusumbuliwa, na sisi tumekuwa tukilizingatia hilo. Ni kwa msingi huo na kwa sababu hatupendi kuwaletea usumbufu wa namna yoyote, tumeona tutumie fursa hii ya kuwashukuru wananchi wetu kwa namna ambavyo wameitikia kikamilifu kulipa tozo na ushuru mbalimbali. Pia tuwakumbushe ndugu zetu ambao wao hawajafanya vizuri kwenye eneo hili la ulipaji tozo na ushuru mbalimbali ili waweze na wao kuitikia kikamilifu. Fedha hizi tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo ya shule, lakini maendeleo ya miundombinu, lakini maeneo ya afya na maeneo mbalimbali ambayo yanayohusu ustawi wa maisha ya binadamu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru tena na tena wananchi wa jiji la Dar es Salaam kwa namna ambavyo wamekuwa wakituunga mkono, lakini kwa nafasi hii pia niendelee kuwasihi wenzetu wanaofanya biashara za mabango waweze na wao kuitikia kikamilifu ili hatimaye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam liweze kuwahudumia wananchi wake kikamilifu. Kwa mwaka wa fedha 23/24 chanzo cha mabango kilikasimiwa kukusanya bilioni 15, na mpaka hivi tunavyozungumza chanzo hiki kimekusanya almost bilioni 3.5. Kwa hiyo tuna zaidi ya bilioni 11.5 ambazo zinahitaji kukusanywa. Kwa utaona ni kiwango kikubwa sana cha fedha. Fedha hizi tukizikusanya na kuzipeleka kwa mfano kwenye eneo moja tu la miundombinu peke yake, maana yake tunaweza kutengeneza barabara zaidi ya kilomita 12. Kwa hiyo utaona fedha hizi zinapaswa kukusanya ili ziweze kwenda kuwahudumia wananchi wa jiji la Dar es Salaam. Na ulipaji wa tozo na ushuru mbalimbali ifahamike kwamba ni kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Jumla ya invoices ambazo tumeshazipeleka kwa wafanyabiashara hawa ni zaidi ya bilioni 15. Tunasema zitakuwa labda bilioni 11.5 kwa sababu kutakuwa na haja ya kufanya verification. Inawezekana kuna madai ambayo wanaweza wasiafiki, that's why tunasema itashuka mpaka bilioni 11.5. Na hii ni kwa mujibu wa vipimo ambavyo tulifanya kwenye mabango haya na kwa mujibu wa sheria inavyoelekeza. Na kiwango hiki cha fedha ikumbuke ni sawa na kiwango cha fedha ambacho chanzo hiki kabla hakijarejeshwa halmashauri zilikuwa zikikusanywa na wenzetu wa TRA kwa mwaka 22, mwaka 23.